Hello, habari za asubuhi Pioneer. Leo nataka niwaelekeze namna kukagua akaunti yako ya Pi Network, mgodi ambao unafanya kuchimba. Unachotakiwa kufanya ni kuangalia kama umeweza kukamilisha KYC, kuverify phone number, kuverify password yako, Facebook. Hivi vitu vyote ni muhimu. Utabonyeza kwenye hivi vitufe vitatu hivi hapa, utabonyeza kama hivyo. Utashuka kwa chini, utabonyeza profile. Kwenye profile hapa utabonyeza, utaangalia kama phone number yako hii hapa umeweza kukamilisha, lakini utaangalia Facebook kama imeweza kukamilika, kuna address, email address kama umeweza kukamilisha, kuna identity verification KYC na yenyewe pia utaangalia, kuna password update na yenyewe pia utaangalia. Hakikisha hivi vitu unavipata hapa hapa. Hata KYC yako unaweza kuiomba hapa na ukapewa, lakini phone number, Facebook, email pamoja na password, na natumai kila mmoja password yake iko verified, lakini sana sana hapa ni phone number na Facebook pamoja na email, njia ya mawasiliano ya mbadala kwenye email, kwamba vitu kama kuna shida kwenye Pi yako ama mgodi wako wa kuchimba, basi utapata notification kutokana na email yako, au ukipoteza password basi unaweza ukaingia kwa njia mbadala ya Facebook. Lakini pia phone number unapoiverify basi inakuwa ni jambo jema, kwa sababu ndo funguo yako kuingia kwenye akaunti yako. Kwa hiyo hivi vitu ni vya kuzingatia sana sana, lakini kuna kitu kingine hiki hapa, identity verification KYC. Hiki kila mmoja anatakiwa kukifuatilia kila siku, na siri ya hiki ni kuchimba kwa wakati. Wewe unachimba kwa wakati, unaingia kwa wakati, unafanya miner, lakini bado ukifanya hivyo unaenda kwenye Pi browser yako unaomba KYC, unakuwa unabonyeza ile kubonyeza, basi unakuwa tayari unaomba. Jambo la pili nitakushare na ninyi kuhusiana na hii mainnet checklist. Ukiwa kwenye home page ambapo ndo Pi Miner dashboard inavyoonekana, basi kuna hii mishale mitatu ibonyeze, ubonyeza mainnet, ambapo sasa utaangalia tu kuna sehemu pameandikwa home, kuna mainnet. Bonyeza hiyo sehemu. Kisha bonyeza hiyo sehemu, utaingia kwa chini kidogo, utaona kuna mainnet checklist. Wewe bonyeza hiyo mainnet checklist. Kisha bonyeza hiyo mainnet checklist, basi utakuja utaangalia, utapitia kimoja hatua moja baada ya nyingine. Ya kwanza nakwambia download Pi browser. Kwa hiyo ni muhimu kwenye session ya nini ya hii checklist, ni ya kwanza kabisa. Wanakwambia create a Pi wallet. Kwa hiyo na yenyewe pia ni muhimu kufungua wallet yako. Ya tatu wanakwambia confirm your Pi wallet. Hapa ni muhimu pia ya tatu. Kwangu mimi iko complete kwa sababu nimeweza kuvikamilisha. Hii wanakwambia commit to lock up. Hii pia ni muhimu sana hii ya nne. Ya tano hii submit KYC application. Jitahidi sana kufanya KYC unapopata nafasi ya kufanya KYC. Na ukishamaliza namba 6 wanasema kwamba wewe utasubiri wao wapitishe hiyo KYC yako. Kwa hiyo inaweza ikakaa pending kwa muda ama ikaandika under review anaifanyia kazi. Kwa hiyo ukijaza kwa usahihi kabisa bila kwenda tofauti, bila hata kukosea hata spelling moja ya jina lako na sehemu ambazo umeweka na namba yako ya simu kwa usahihi kabisa, basi unaweza ukapata nafasi ya kushinda ama kupita kwenye KYC mapema. Wanaweza wakikuandikia tu under review, basi ujue uko kwenye foleni ambayo wanakuhakiki taarifa zako.
Na sehemu ya saba watakwambia uruhusu Pi zako zihamie kwenye nini? Kwenye wallet ndani ya siku 14. Wanakupa sasa utaratibu, zitakaa pending period ndani ya siku 14, alafu ulizo zilock pia zitakaa huko. Basi wewe utapata coin ambazo zitahama hizo. Lakini bado ya nane watakwambia watakamilisha wao migration to mainnet, migrate to mainnet. Kwa hiyo hii ya nane watakamilisha wao. Wao wanakwambia fanya ya kwanza hadi ya saba. Hii ya nane waache wafanye wao, na hata hii ya sita. Kwa hiyo jitahidi sana kufanya hivi vitu, jitahidi sana. Lakini pia naomba kuonyesha kitu kingine. Ukiwa hapa hapa, unachotakiwa kukiangalia pia kitu kingine, hii session ya lockup rate hii hapa, si mtaiona hii. Kwa hiyo hii hapa ya kwa hii sehemu utaibonyeza hivyo, utaangalia sasa lockup wewe unayotakiwa kuifanya. Usifanye lockup ya 100% kwenye Pi yako, fanya lockup ya 90% au 50 au 25. Usifanye lockup ya 100%. Ukifanya lockup ya 100%, maana yake ni kwamba unafunga Pi zako unazifungia store, utakuja kufungua au kufunguliwa na mfumo ama wasimamizi wa huu mfumo, ama wewe mwenyewe ukitaka kuzitumia utafungua ndani ya miaka 3, ndani ya mwaka mmoja, ndani ya miezi 6, ndani ya wiki 2. Umeona? Kwa hiyo weka 90% kulingana na Pi zako ulizonazo. Kama ni chache sana weka 50%. 50 na kutosha, lakini bado zingatia pia muda. Kuna wiki 2, kuna mwezi mmoja, kuna miezi 6 na kuna 1 year na 3 years. Kwa hiyo weka mwaka mmoja, miaka 3. Asilimia fulani utazitumia baada ya kupita miaka 3 ndo utaanza kuzitumia. Hiyo ndo maana ya kufanya lockup. Na hii pia ukifanya kama coin zako ni ndogo, basi weka at least miezi 6 hadi mwaka mmoja. Na mwaka mmoja itakuwa ni vizuri sana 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 sana, utaenda vizuri kama Pi zako ni kidogo. Lakini kama ni nyingi, kuanzia 100 na kuendelea, jitahidi uweke miaka 3. Miaka 3 itakuwa bingo, itakuwa bingo sana. Lakini pia kuna kitu kingine ambacho mnatakiwa kukiangalia. Jifunze kuangalia coin zako zinazohama. Ukibonyeza hapa utaona kuna coin baadhi ambazo hazitohama kwa sababu ya watu kutokamilisha nini? KYC. Watu ambao hawajakamilisha KYC wanaweza kukufanya wewe coin zako zishindwe kuhama kwa sababu ya wao kutotimiza KYC. Mfano kama mimi na coin 500 ambazo haziwezi kuhama, 500, 30 na ngapi? 35. Hizi haziwezi kuhama kwa sababu watu wangu wa chini hawajakamilisha KYC. Umeona? Lakini hapo hapo angalia coin zako zinazohama. Kwa mimi hapa coin ambazo zinahama ni kidogo sana, wala sio nyingi. Ni kidogo sana, wala sio nyingi sana, kidogo tu. Kama tunavyoziona ni kidogo tu. Hizi hapa 300 ni ndogo, wala sio nyingi. Lakini kuna kitu kingine ambacho unatakiwa kukijua kwenye Pi yako nini? Pi yako, Pi wallet. Umeona? Hii imegoma kufungua kwa sababu nimeingilia sehemu ambayo sio. Kwa hiyo zingatia sana. Lakini pia kama unataka kusoma white paper basi utaiona hapa kwa chini hapa. White paper utafuatilia, utaisoma mradi. Hili ni jambo jema sana, na mimi nitaishare kwenye group hii white paper. Kwa hiyo hivyo ndo vitu vya kuzingatia. Lakini bado pia unatakiwa kufuatilia taarifa mpya mpya kutoka kwenye Pi browser. Ukaingia Pi browser basi Kuna sehemu utapita, basi unaweza kupata. Asanteni sana, na simu yangu itazima baada ya sekunde chache. Kwa hiyo naomba kuishia hapo. Asante sana.